A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqqi innahum fityatun amanu birabbihim innahum fityatun amanu birabbihim wa zidnahum huda. Nahnu naqussu alayka naba'ahum, Muhammad, tunakusimulia tunakueleza habari yao kwa njia ya haki. Innahum fityatun amanu birabbihim, hao ni vijana waliomwamini Mola wao, wazidnahum huda, Mwenyezi Mungu akawazidishia uongofu. Wewe kijana ulioko hapa, ikiwa kiume au wa kike, tumia fursa hii katika ujana wako kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumia ujana wako katika kuwekeza katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani katika watu wa aina saba watakaopata kivuli cha arshi ya Allah siku ya Kiyama, Mtume anasema washaban nashaa fi ibadati llah, atakuwepo na kijana aliyejipinda katika ibada ya la ilaha. Usisubiri ujana wako ukamaliza ukawa mtu mzima ukawakera watu katika misikiti, unaomba nafasi yako maalum watu wakuwekee, kwa sababu ushamaliza ujana wako, unaona sasa unakaribia kufa, ndio unataka ukae katika safu ya mbele ili wewe upate kuonekana mcha Mungu mkubwa. Utumie ucha Mungu wako katika ujana. Washabu nashaa fi ibadatillah, na kijana aliyedumu katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye atakuwa katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie sisi kuwa miongoni mwa watu hao.
Amin ya Rabb.
Ashabul Kahfi hawa walikula katika kichakula kizuri alichoandaa mfalme Dukianos, waliishi katika nyumba nzuri aliandaa mfalme Dukianos, walilala katika kitanda kizuri cha mfalme Dukianos, walikuwa na farasi weupe wanawatumia katika misafara yao, wazuri wa kifahari wa kifalme, waliotayarishwa na mfalme Dukianos. Lakini kwa ajili ya Allah waliacha farasi hao weupe, kwa ajili ya Allah waliacha nyumba hiyo nzuri ya fahari, kwa ajili ya Allah waliacha chakula kizuri, kwa ajili ya Allah waliacha kila kitu. Baada ya mfalme Dukianos kutangaza, yeyote atakayekataa kuabudia sanamu yangu hii, huyo nitamkamata na atahukumiwa kufa. Kuliko kufa, wakakaa shura, wakiona bora kumtumikia la ilaha illa Allah kuliko kuabudia sanamu ya mfalme Dukianos. Ilikuwaje? Chukua taarifa hii kimukhtasar ili uone walifanya dua ya namna gani na Mungu aliwajibu vipi, na mimi na wewe tufanye nini ili Mwenyezi Mungu atujibu kwa haraka. Tuseme inshallah.
Insha Allah.
Vijana hawa waliondoka na wale farasi baada ya shura kwamba ni bora waondoke katika nyumba ya mfalme, waache kila kitu, wakatafute mahala porini, ikiwezekana huko porini, katika pango ambalo wataishi ndani yake ili wafanye ibada za la ilaha. Ewe kijana ninayekulingania katika wakati huu, tafakari, ikiwa wewe wanaacha nyumba ya mfalme na chakula cha mfalme na farasi wa kifalme, wakiona bora wakaishi porini, sio porini tu, bora wakaishi ndani ya pango kwa tabu na dhiki, ili wapate kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi mimi na wewe wenye nafasi, wenye fursa, msikiti mzuri, msikiti una feni, msikiti wengine unakwenda una AC pale, unakuta maji hulipishwi, unaingia ndani, kuna busati nzuri limeletwa kwa msaada kutoka Saudia au kutoka Omani, unaswali hali ya kuwa una furaha na mahala ni pazuri kabisa. Vijana hawa wameazimia kwenda porini, porini ambapo wanakwenda katika pango, katika mapango ambayo kuna nyoka, kuna nge, kuna wadudu wakali wakali kama tandu. Wanaona bora wakaishi huko kuliko kuishi katika nyumba ya mfalme Dukianusu, kwa ajili yeye ameamrisha kwamba watu warudie salama. Walitoka na wale farasi mpaka farasi wakashindwa kwa mwendo, wakashuka, wakasema ni bora twende kwa miguu, kwa sababu wanyama hawa hawana akili, hawajui kwa nini sisi tunaondoka kwa mfalme Dukianusu, hawajui kwa nini tunakwenda kufanya ibada porini. Ni bora tuache tutembee kwa miguu. Wakatembea kwa miguu kwa umbali mrefu mno, kwa haraka haraka na kwenda katika main point. Walikwenda katika msitu mkali, wakafika mahala wakakuta kimya katika ule msitu, hakuna hata wadudu wanaopiga kelele, hakuna hata ndege. Wakaingia katika msitu wa pili, wakaenda wakaingia katika msitu wa tatu, msitu wenye giza kinene. Wakafika mahala wakamkuta pembezoni kuna mtu mzima akiwa analima pale katika bustani yake, na pembezoni mwake kuna mbwa. Yule mzee alipoona wale vijana wametajamali, wamependeza, wanavutia, handsome boy, wametokea wapi hawa? Mbona kijijini hakuna watoto waliopendeza kama hawa, walionenepa siha zao kama hawa, waliopendeza mavazi yao kama hawa? Hawa bila shaka.
Kuna wanyama wakali, wanaelewa huko wanakokwenda au hawaelewi? Akawaita, enyi vijana, mnakwenda wapi? Huko mnakokwenda kuna hatari huko, huko wanadamu hawaishi huko, huko kuna wanyama wakali wenye kuwala wanadamu. Mnakusudia kwenda wapi na mnatokea wapi? Wakasimama wale vijana, wakamsogelea yule mzee, kaambia, sisi ni vijana tumetoka kwa mfalme Dukianos. Mfalme alikuwa akitulea, fahari yake ilikuwa anatutembeza, vijana watatu kulia kwake, vijana watatu kushoto kwake. Wakati anapotembea tulikula kwake, tulilala kwake, tulitumia farasi wake, lakini ametengeneza sanamu, analazimisha watu wote waiabudie hiyo sanamu. Na sisi tunaye Mungu ambaye ni wa asili kwa mababu zetu. Mungu huyo ni mmoja tu, Mungu huyo haonekani, Mungu huyo anapaswa yeye kuabudiwa na kusujudiwa. Hatuwezi katu abadan sarmada kulisujudia sanamu la mfalme wetu, kwa kuwa yeye ameweka amri kali, amesema atakayekataa kulisujudia nitamkamata na nitamfunga na nitamuua. Tukaona ni bora tuhame katika nyumba yake twende porini, mahala popote katika msitu tuko tayari kuishi, hata kama hatuna chakula tuko tayari kuishi, hata kama hatuna nyumba ya kulala tutaingia ndani ya pango, alimradi mahala hapo tutamsujudia na kumwabudia la ilaha illa Allah. Mzee akaambia huko msiende, na kwa kuwa jambo mlilolitoka kwa mfalme na mnalolielekea ni zuri, nami natamani kujumuika nanyi katika msafara wenu. Mwasemaje? Wakashauriana, akaambia twende, kama uko tayari twende. Yule mzee akaacha pale jembe lake akaungana na ule msafara, wakawa wao sita na yule bwana mkubwa ni wa saba. Lakini kwa kuwa bwana alikuwa ni mwindaji na pale alikuwa na mbwa, ada ya mbwa kumfuata bwana wake, na yule mbwa naye akaunga katika msafara, akawa ni mbwa wa nane. Mpaka huyu mbwa akatajwa katika Qur'ani kwa uzito wa ibada na dua walizosoma vijana hawa wakiwa katika lile pango. Mungu anasema nini kuhusu mbwa wao? Wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, wakati ambapo wale wako ndani, wale mbwa, yule mbwa akawa amekaa katikati ya mlango na miguu yake ameiweka kama anataka kuruka kwa yeyote anayesogelea katika eneo lile. Maana yake nini? Wakati wao wako ndani ya ibada, wako ndani ya pango, hapa nje Mungu kamweka yule mbwa kwa ajili ya kuangalia usalama wao, asije akatokea kiumbe yoyote akidhani kwamba wale watu kule anaweza kwenda kuwadhuru. Yule mbwa kwa mkao aliyokaa alikuwa amelala kwa miaka 309, lakini ukija kwa haraka unasema labda kafumba macho geresha anataka kumvamia mtu. Unapita kule ndani vyuma vinafanya ibada ya la ilaha. Ni mkasa mrefu na kwenda kwa muhtasari, tuseme inshallah. Sasa wakiwa pale ndani walimuomba Mungu. Dua yao kwa muhtasari imetajwa katika sura Al-Kahf, dua yenye siri kubwa. Maneno Mungu anasema waliyosema wale mabwana wakubwa katika dua waliosoma pale walisema maneno yafuatayo. Sote tunyoshe mikono juu, tutaitikia amin. Walisema maneno haya: Rabbana atina min ladunka rahma, amin, wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina wa hab lana min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada ni muhtasari wa dua waliosoma, lakini kuna kipande cha dua kimeelezwa katika tarehe, waliendelea kukisoma. Kipande kirefu sana, nitakieleza huko mbele, tuseme inshallah. Rabbana atina min ladunka rahma, ee Mola wetu tupe sisi waja wako tulioko mapangoni huku, tumeacha majumba mazuri ya fahari ya kifalme huku. Atina min ladunka rahma, tupe sisi kutoka kwako rehma, wa hayyi lana min amrina rashada, na ututie nguvu sisi katika jambo letu hili. Ya Rabbi, tunaomba uongofu, tumeacha kila kitu, tumekuja porini huku, hatuna baba, hatuna mama, hatuna kaka, hatuna dada, na vyakula vinatuishia, lakini tunakutumaini wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hayyi lana min amrina rashada, tutilie nguvu katika jambo letu hili ya Rabbi, tupe uongofu.
Amin ya Rabbi.
Mungu akawajibu dua, tuseme mashaallah. Aliwajibu vipi? Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Mwenyezi Mungu anasema tukafunga masikio yao, tukaziba. Yaani kuwajibu kwao akaziba yale masikio yao wasipate kusikia chochote. Akisha akawapiga kwa usingizi mkali kwa miaka takriban 309.
Miaka 300 na ngapi? Karne ngapi? Karne ngapi? Sio wamekufa, wamelala. Lakini Mungu alikuwa na kazi nao wale, kwa kuwa walimtumaini. Ilikuwa jua likichomoza likipiga katika lile pango kwa ukali wa jua, nao litawachoma tangu asubuhi mpaka mchana, wale wangeweza kuungua na wakatoboka miili yao na wangeoza kwa miaka mingi waliokaa pale. Mungu alikuwa akiwageuza mwenyewe wale, kila jua likipiga kula na wageuza upande mwingine, wanasirika kutokana na jua. La ilaha illallah. Hiyo ndio siri ya dua. Thumma ba'athnahum, kisha tukawaamsha katika usingizi wao, yatasaalu bainahum, ili wapate kuulizana baina yao, kam labithtum, jamani, humu ndani tumekaa siku ngapi? Qalu labithna yawma au ba'da yawm, jamani, huko ndani tumekaa siku moja au nusu siku. Hiyo siku moja au nusu siku ni miaka mia ngapi? 309. Wanaona kama wamelala nusu siku. Taban, baada ya kuamka njaa imewashika kama kawaida, wakamtuma mmoja aende mjini kwenda kutafuta chakula. Kufika mjini kama kawaida, waliyatalata wala yashiraka bikum ahada, nenda kwa kujificha ficha, sije ukaonekana na yeyote, tukakamatwa tukauliwa na mfalme Dukianos. Yule bwana akawa anakwenda akisikia chakala, anatulia, anatazama tazama huku na huku, akiona kimya anasogea. Alikwenda hivyo mpaka akafika sokoni katikati ya mji, kaenda akatoa oda yake, naomba kama ndio leo, naomba mchele kilo 10, sukari kilo 10, ngano kilo 10, maharage, kila kitu anaagiza, kapewa. Yule muuzaji akamwambia thamani ya vitu ulivyotaka ni kiasi kadhaa. Hawana shida. Kaingiza mkono mfukoni, katoa pesa, kampa muuzaji. Yule muuzaji alipopokea ile pesa, kaitazama, alafu akamtazama yule aliyetoa ile pesa. Huyu mzima kweli? Kaigeuza ile pesa, mbona katoa ile ya zamani? Akamuuliza, aina wajadta hadha al-kanz, wewe pesa ya zamani iliyofukiwa umeitoa wapi? Yule kijana miongoni mwa ashabu kafi akasema, wajadtu amsi fi ba'd al-muamalat, pesa hii nimeipata jana katika muamala wangu. Kuna sehemu nilipata kibarua nikalipwa mshahara, ndio pesa hii jana. Hiyo jana anazungumzia miaka 309. Sema la ilaha illallah. Yule muuzaji akamwambia, usiniletee mchezo wewe, rejesha vyakula vyangu vyote au toa pesa inayotumika hivi sasa. Akaambia mzee, hiyo ndio pesa nilionayo na chakula sirejeshi kwa sababu mimi nina njaa na wenzangu huko waliko wana njaa. Pakawa kuna maneno, rejesha chakula sirejeshi, lete pesa sitoi, naomba chenji katika pesa niliyokupa zamani. Akawa yeye anasema ni pesa ya zamani. Leo ule dukani unataka mchele kilo 10, unaambia 4,500, 11,000, alafu unaingiza mkono mfukoni unatoa sumi tu ile ya Al-Hasan Mwinyi ambayo ina kichwa cha Mwinyi huku na huku kuna sungura, ndio unatoa ile unampa mwenye duka. Utakachopata hapo nini? Kipigo cha mbwa koko. Sema la ilaha illallah. Sasa yale makelele yakawa yanazungumzwa baina ya yule kijana ashabu kafi na yule muuzaji. Watu wanapita wanasikia yale maneno. Ghafla akapita mtu mzima mmoja, kwani kuna nini jamaa? Huyu kijana ana adabu, anataka chakula, nimempa, anatoa pesa ya zamani. Haiwezekani. Nitampiga. Pesa yenyewe iko wapi? Mzee akachukua akatazama, kina kichwa cha Dukianos, kafa miaka 300 iliyopita huko. Yeye mwenyewe na mtu uzima wake na mvi wake hajamuona huyo Dukianos, ila alisikia hadithi tu, na alipata hadithi ya kwamba kulikuwa na vijana walimwamini Mwenyezi Mungu, walifanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliomba dua vijana hao, Mungu akawajibu ashabul kahfi. Akauliza, wewe katika ashabul kahfi? Akasema ndio. Tulisikia nyinyi mlikuwa na sita, mlikutana bwana mkubwa mmoja alikuwa na mbwa wake, hawa mabwana wako wapi? Akamwambia wako. Kwa hiyo wewe ni katika hao ashabul kahfi? Ndio. Na wenzio wako hai? Akasema ndio wako hai. Na mbwa wenu yuko hai? Akasema yuko hai. Akasema mimi nitakulipia chakula. Akatoa pesa yule mzee akalipa chakula. Lakini nina sharti moja, nataka nitoke na wewe twende huko ambapo waliko hao wenzako ashabul kahfi. Mimi kwa sijapata kuwaona na umri wangu huu, natamani kwenda kuwaona. Wamefanya jambo kubwa katika nchi yetu, wameacha heshima kubwa katika nchi yetu, kwa sababu walimwamini Allah, walimwabudu Allah, walimsujudia Allah, walifanya kila alichotaka Allah, na waliomba dua katika maombi yao, Mungu akawajibu. Mlipata heshima na taifa letu limeweka historia kubwa juu yenu. Natamani kwenda kuwaona wenzenu. Aliposema vile mzee na wenzangu akasema, na sisi tunatamani wale watu waliokuja kusikiliza ule ugomvi, na sisi tunataka kwenda kuwaona hao wazee wetu walitupa hadithi fulani huko, tulisikia mababu wa mababu wa mababu zetu wameeleza habari zao. Watu wakakodi farasi mjini, wanakwenda huko katika hayo mapango, kakata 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 kakata. Yule bwana akatangulia kufika, akashuka, Walioko ndani ya pango wanachungulia nje, wanakuta miguu ya